Ndugu zangu, kesho nawakumbusha tena, kesho ni siku ya sikukuu, siku ya Sabasaba, siku ya wapenda amani, siku ya kudumisha amani na upendo katika taifa lenu. Achaneni kufata mkumbo ya vibibi, mkumbo ya watu wasiojielewa. Amani hutafutwa kwa maridhiano. Amani haitafutwi kwa vita. Acha niwape mfano tu wa karibu tu. Afrika nzima hakuna nchi hata moja ambayo ilikuwa inaishi maisha ya kifahari na yenye amani kama Libya enzi za Muammar Gaddafi. Raia wa Libya walipewa maisha bora, walipewa kila kinachostahili kwa mwanadamu. But guess what? Walitokea watu tu hivyo hivyo kwenye mitandao, uchochezi, uchochezi, oh, watu tuandamane, tuandamane. Ukijiuliza mnaandamana kwa sababu gani? Watu, can you imagine Libya, watu hata hawafanyi kazi lakini wanapewa mishahara. Ukitaka kuoa serikali ndio inakugharamikia, ukitaka nini, yani kila kitu kilikuwa bure. Libya, kila mwananchi wa Libya alikuwa anamiliki nyumba yake, kulikuwa hamna mpangaji hata huyu. Sehemu ambayo kulikuwa wapangaji ilikuwa ni wale watu wanapanga maofisi, sehemu za biashara nini, lakini makazi Libya kila mtu alikuwa na kwake. But guess what happened? Libya watu wakaanzisha hizo mambo ya mitandaoni, kuandamana, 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 kuandamana. Kumbe ni watu wamelipwa ili wachochee vurugu ianze. Kweli watu wakafata ule mkumbo, sio wamezoea amani, hawajawahi kunani kufata ule mkumbo, yani ikawa ni vurugu, watu wakauawa. Mwisho wa siku na rais aliyekuwa anawapa furaha Muammar Gaddafi naye akaja akauawa. Unaona alivyouawa, watu wakashangilia, wakasahau mema yake. Muammar Gaddafi ni rais ambaye alijenga misikiti Afrika nzima, kila nchi ya Afrika Muammar Gaddafi aliweka msikiti. Na lengo la Muammar Gaddafi ilikuwa ni alikuwa anapinga sana masuala ya Waafrika kuendelea kuwa watumwa tegemezi kwa kutegemea nchi za Ulaya. Wazungu wakaingiza ndani ile siasa. Unaona, amefariki, wa Marekani wakafanya ya kwao nini nini. Sasa jiulize sasa hivi watu wa Libya wanaishi maisha gani? Watu wa Libya mpaka leo wanalia na kusaga meno, wanamkumbuka Muammar Gaddafi, wanajutia kile walichokianzisha mpaka kikapelekea situation ambayo wapo leo hii. Wote sasa hivi ni maskini, wanaishi maisha ya shida. Waliokuwa na ardhi zao zile nyumba zote zilibomolewa, sasa hivi wanaishi maisha ya kupanga. Yani maisha yamekuwa vurugu vurugu tu. Je, jitafakari, mnataka Tanzania nayo mje kukumbwa kama aliyokuta Libya miaka hiyo, yakabadili historia ya maisha yao mpaka leo watu wamekuwa maskini? Hilo ndo mnalotaka eh? Tafakarini, achaneni kuingia kwenye mfumo wa Mange Kimambi anavyowadanganya muandamani. Sisi wote tunapenda amani, sisi wote tunapenda maridhiano, lakini amani au maridhiano haviji kwa vurugu, haviji kwa kuvunja amani, haviji kwa sababu Mange kwanza angekuwa na ubongo unaofanya kazi, unaochaji, angekuwa kwanza na huruma na, yani nafsi yake kwanza ingekaa itafakari yale yaliyotokea Oktoba 29, ayatafakari kwa kina, angalie vifo vya maelfu ya watu waliopoteza maisha yao, angalie mpaka leo kuna wamama wamekuwa wajane, wengine wanalia watoto wao wameondoka, ndo walikuwa tegemezi.
Yani mambo mengi. Wengine ndo wamekumbwa na umaskini kwa sababu maduka yao yalichomwa moto, mitaji hamna. Sasa mnataka mrudie yale tena, maelfu tena ya watu waje kuuawa, maelfu ya watu wafanyeje, alafu wakimaliza kuuawa mrudi tena mitandaoni waanze kuposti viclip, wewe ona hapa waliua watu fulani, maskini, angalia watu mochwari, angalia how. Hiyo ndo kujenga nchi eh? Kama kuna hoja za msingi ambazo mnaona hizi ni hoja za msingi, mnatakiwa muongelee hoja za msingi. Ni wapi mnataka serikali ibadilishe, ni wapi mnataka serikali ifanye nini, serikali kama kusaidia watu, kama serikali fanya hivi, serikali acha hivi, serikali hivi, serikali, lakini siyo kuhamasisha vita, kuhamasisha mauaji, kuhamasisha vitu vya kihuni huni, eti ni maandamano. Alafu eti mnadai maandamano ya amani. Amani ipi? Maandamano lini ukaona maandamano ya amani yapi? Okay, of course maandamano ya amani. Basi kama ni amani, nyinyi mnayoyahamasisha, shukeni Tanzania, onyesha mfano, shiriki au maandamano ya amani, na ukayashiriki, si maandamano ya amani eh? Maandamano ya amani, njoni ushiriki au maandamano ya amani. Simple and clear eh? Alafu mjiulize tena, hivi mwezi kujiuliza kwa nini kila anayehamasisha maandamano, kila anayejiita mwanaharakati, hayupo hata mtu huyu mmoja ambaye yupo Tanzania? Wote wanaojiita wanaharakati, wote wanaojiita sijui nini, hakuna hata mmoja ambaye yupo Tanzania. Wote wapo nje ya Tanzania. Tena sio tu nje ya Tanzania, nje ya Afrika. Mtu wangu, akili. Kesho hakuna kutoka ndani kwenda. Ukitoka nenda zako dukani, nunua unachonunua, kama gengeni, sokoni nunua. Kama unaenda Sabasaba, nenda Sabasaba kwa lengo la kuangalia kinachotokea, lengo la kuangalia bidhaa, lengo. Lakini ukijichanganya eti kwa sababu Sabasaba kuna watu wengi, ndio unaenda kuanzia kwenye ile vurugu Sabasaba. I say, trust me, polisi wamejipanga, jeshi limejipanga, watawafyatulia risasi, mtafariki, mtazikwa, alafu hao hao waliowatuma ndo watakuja tena kuposti miili yenu, kudhalilisha miili yenu na kwa kuisambaza mitandaoni, ona amefariki. Watasahau kwamba wao ndo waliowatuma nyinyi mkafanye huo upuuzi. Sasa ni mawili, kama umechoka kuishi nenda, kwa sababu hayo sio maandamano, na nchi yoyote ile duniani lazima ilinde amani kwa njia yoyote na gharama yote, iwe kwa risasi, kwa rungu, kwa bomu, lazima hilo mlijue kabisa. Sasa chaguo ni la kwako, aidha wende waandamane wakuvunje miguu kwa risasi au wakuue kabisa, au utulie zako ndani ule ugali na dagaa na watoto wako na familia yako, maisha yaendelee. Na ukumbuke kwamba familia yako wewe inakuhitaji kuliko hao wanaharakati uchwara wanaokuendesha. Utakapofariki au utakapopata tatizo, hakuna mwanaharakati yoyote wewe anayemalizisha maandamano atakayekuja kukusaidia au kukuokoa. Kwa hiyo jitafakarini, chukua hatua na uzidi kulinda amani na usalama wako pia. Asante.
Asante sana. Huo ni jamaa ambaye anajulikana kama jamaa wa Deep State akiwaonya tu wa Tanzania. Kama unavyomjua PCK ambaye anajulikana sana wakati wa maandamano uliopita, alikuwa kipaumbele akiwarai vijana waweze kujitokeza na kuungana na wenzao kuingia kwenye maandamano, lakini sasa hivi ni kama ameweza kugeuza mkondo na Kemea ile ambayo maandamano ambayo inapangwa kufanyika hapo kesho. So ameweza tu kuwaonya vijana na wale ambao wanapanga kuenda maandamano kwamba wasijaribu ama wasidhubutu kutoka ili kuenda maandamano, ila ametaka waweke amani katika nchi yao. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema PCK, jamaa wa Deep State. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia jioni njema. Asante sana.